Leo mi ndo PS ama katibu mkuu wa State Department ya Youth Affairs na masuala ya Creative Economy. So tuko hapa Masinde Muliro University of Science and Technology kwa mwaliko wa serikali ya kaunti ya Kakamega. Na tumekuwa hapa na Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa pamoja na waziri wa masuala ya kawi na petroleum, Bwana Opiyo Wandayi. Tumekuwa hapa na mkusanyiko wa vijana wengi sana kutoka maeneo bunge 12 na wodi 60 za Kakamega ambao tumepata nafasi ya kwanza kuwasikiza. Lengo na dhamira kuu ya mwaliko niliyoupata haikuwa inasema sisi tuje tuongeleshe vijana, ilikuwa ni tuje tuwe na mazungumzo. Yaani hiki ni kikao cha vijana wazungumze, viongozi wazungumze, viongozi wa serikali ya kaunti, viongozi wa serikali ya kitaifa. Mimi nilikuja kwa sababu kama nilivyosisitiza katika hotuba yangu, hakuna kijana wa serikali ya kaunti na hakuna kijana wa serikali ya kitaifa. Vijana wa Kenya wanatambulika kama vijana wa taifa la Kenya. Hakuna mipaka ya kaunti ambayo inatofautisha kama kijana ni wa wapi. Mipaka iko ya kaunti ni political boundaries na administrative boundaries, lakini the youth is the same all through Kenya. Ndio maana kuna haja ya ushirikiano mkubwa kati ya ngazi hizi mbili za serikali, either ya kitaifa na ya county. You realize that we have many, many of the programs which are run. County ina run ma program, national government ina run programs kupitia State Department ya Youth for example, na kupitia departments nyingine mbali na hata hizi serikali. Nyinyi mnafahamu kwamba hizi kaunti zetu huku chini pia kwamba hatuna upungufu wa mashirika ambayo si ya kiserikali ambayo yanatekeleza miradi mingi sana around the space ya vijana. Sasa vikao kama hivi ambao tumekuwa nayo hapa leo ni muhimu kwa sababu ya kwanza, inapeana nafasi vijana kufahamu ni nini kinaendelea katika ngazi hizi za serikali na hata katika mashirika. Na pili, baada ya kuupata ufahamu, angalau wanajua ni hatua gani wanafaa wachukue kama ni kufikia malengo fulani ambayo wako nayo. Na ndio maana tumekuja hapa, nimepata fursa ya kuambia watu wa vijana wa hapa Kakamega zile programs ambazo sisi tuko nazo katika kama serikali ya kitaifa kupitia State Department ya vijana na kupitia departments za ndugu zangu makatibu wenzangu. Sisi tuko na program kubwa sana sasa hivi tunairun, inaitwa Nyota. Nyota kwa maana ya National Youth Opportunities Towards Advancement. This is a 20 billion program ambayo katikati ya hii ina malengo mawili makubwa sana. Lengo ya kwanza ni kusaidia vijana masuala ya kuongeza uwezekano wa kuajiriwa, to enhance their employability. Na pili, kusaidia vijana mambo ya skills ya kibiashara. Tumecommit 5 billion ambayo tutawasaidia vijana kama grant. Hii si loan, hii ni grant ambayo kila vijana 70 kwa kila wodi ya Kenya, wodi 1480, tukichanganya na special attention ya zile refugee camps areas, tutapeana nafasi 70 kwa kila wodi ambayo jumla yake yote ni vijana 100,000 kitaifa. Hawa wote kila mmoja akipata 50,000, hiyo ni 5 billion. Na hiyo ndo tulitoa commitment. Mheshimiwa Rais alizungumza siku ya Madaraka tukiwa pale Homa Bay kwamba mwezi wa 8 ndo disbursement itafanywa. Tuko nyingine pia ya recognition of prior learning. Najua vijana wengi hapa nje labda kwa sababu moja ama nyingine hawakupata nafasi ya kuendelea mpaka wakamaliza shule. Wengi labda baada ya form 4 waliacha, wengine hata kufika form 4 hawakuweza, lakini wako na ujuzi. Wakati tunazungumzia masuala ya vijana, hatuwezi pia kuangalia vijana wale ambao wako na elimu peke yake. Hata wale ambao hawakusoma pia ni vijana wetu, na lazima tuwafikirie tutawasaidia namna gani, because tukiwadharau hawa tena bado watatulaumu sisi kwamba tunawabagua vijana kwa misingi ya elimu, na ni makosa. Katiba hairuhusu hiyo kamwe. Ndio maana vijana kama hawa tunataka tutambue ule ujuzi wako nao kupitia program inaitwa Recognition of Prior Learning. Na saa hii nikizungumza hapa, sisi kama State Department kupitia program ya Nyota tume roll out calls kwa vijana kupitia *254#. Hata saa hii vijana wana apply. Kufikia jana vijana 25,000 walikuwa wameapply na target yetu ni vijana 20,000.
Lakini hiyo kwamba imepita idadi haimaanishi kwamba tufunge leo, kwa sababu nimewaambia target yetu ni 20,000 nationally, ambayo ni 14 youths in every ward in Kenya. Sasa bado tunaendelea, ndo tuhakikishe tumepata ile idadi kufikia tarehe 7, na kama kutakuwa na uhitaji tutaongeza. Na pia tuko na OJE program, on job experience through skill development program. Hapa tuna target 90,000 youth. Hawa vijana watachukuliwa for 6 months, watafanyiwa training. Na kitu ambacho nimesahau kusema pale ni kwamba hawa vijana kwa hii 6 months wakifanyiwa training watakuwa wanalipwa kila mwisho wa mwezi, pesa ambayo wanapata kitu ya kuwa facilitate wasikose madarasa, na pesa ambayo kidogo nyingine inaenda kwa NSSF kusaidia kuwa na saving culture. Hii ni program ambayo tunairun. Tuko na social enterprise 10,000 katika Nyota. Tuko na hii training ya AGPO, access to government procurement opportunities 600,000. So in total, Nyota project yearns to reach 820,000 youths of Kenya. Na hii ni moja tu kati ya programs. Tuko na nyingi kupitia state department nyingine. Tuko na Climate Works, nyinyi mnafahamu kwamba hii Kakamega County imepata nafasi 2,032 ya vijana ambao watafanya kazi katika hii Climate Works program. Tuko na vijana na nimeshukuru kwamba vijana wa hapa wanapenda mambo ya kilimo. Kila kijana ambaye ameongea ametaja mambo ya kilimo. Na hii inamaanisha at least we have a guaranteed future, kwa sababu najua tumekuwa na matatizo ya kilimo kwa sababu vijana wanaona kilimo ni ya wazee, inachokesha. Serikali ya county ya kitaifa iko na Youth in Agribusiness Program. Hii ni program ambayo pia naamini itasaidia vijana kuzidi kuendelea. Tutaendelea kushirikiana na counties to avoid duplication of effort. Mahali sisi tunafanya, wao watengeneze kwingine, mahali wao wanafanya, sisi tutengeneze kwingine. We broaden the scope and space for youth participation in youth related matters. Tafadhalini ulizeni maswali, nimemaliza.
Swali moja, umezungumza zoezi la serikali ya kitaifa, labda ilizinduliwa Kakamega katika kituo cha Anointed Sigalagala, labda mtakuwa mnafunza hao vijana na pia mnawatafutia kazi ama itakuwaje? Kwa sababu shida kubwa ya vijana ni ajira. Ni kuwafunza alafu kuwatafutia kazi ama ni kuwafunza tu?
Haya, uko tayari nikujibu eh? Sasa tumesema mambo mawili muhimu. Kwa recognition of prior learning, tunasema tunatambua ujuzi asili. Yule kijana ambaye yuko na ujuzi lakini hakuenda chuo. Na wamesema wenyewe hapa, kuna mtu hakupata nafasi ya kukanyaga hii Masinde Muliro, lakini ukimpatia mambo ya stima atengeneze ya connect mawaya, atakushangaza hata wewe ambaye umeenda hapa ukasomea electrical engineering. Mtu kama huyo, kitu ya muhimu kubwa ambayo tunafaa tufanye ni kumtafutia kazi, nakubaliana na wewe. Lakini kabla tumtafutie kazi, katika mtaala wetu wa dunia hii, labda kama wewe unajua ujuzi kama huo, ni jirani yako peke yake ndo atakuwa anajua kwamba wewe unajua kuconnect stima. Lakini kunishawishi mimi kama mwajiri, kwanza ni ulete cheti cha kuonyesha kweli una ufahamu wa hili. Ndio maana sisi hatua yetu ya kwanza ni kurecognize huo ujuzi katika akili ya huyo jamaa, tumpatie cheti, alafu tutakuwa tumemaliza hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, akisikia nafasi imetangazwa, yule ambaye alienda Masinde Muliro na pia yeye katika uwezo wake mdogo watakuwa na nafasi sawia ya kupeleka makaratasi ya kuomba. Lakini as it is, yeye nafasi ikitangazwa hawezi enda kwa sababu ujuzi uko nao, lakini hana kitu ya kuonyesha kama evidence.
Swali lingine, hatuwezi kukimbia ukweli kwamba wewe ni mwanasiasa na tunaelekea kwa Sabasaba Jumatatu, na ambapo vijana wanaweza kwenda kwa street ama wasiende. Labda wito wako ni upi? Kwa sababu kwa miaka miwili iliyopita tumeshuhudia kwamba kumekuwa na maandamano hapa na pale, siku kidogo tena tunarudi kwa street. Labda Jumatatu ijayo unatarajia
Lakini wewe bwana, sasa hiyo mbona unataka nijibu kama mwanasiasa? Nataka nijibu kama kijana.
Jibu kama kijana basi.
Kama youth. Sasa hii maneno ya maandamano mimi nimeona ikiendelea. Juzi niliulizwa nikatoa maoni yangu pia vile vile. Katiba ya Kenya inaruhusu watu kuandamana na kuwasilisha lalama zao kwa taasisi za umma, kwa mahali ambapo wanahisi wamebanika. Hilo ni hakikisho la katiba ya Kenya, si hakikisho la mtu binafsi katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo pajapo kuwa na sababu ya mtu kushiriki, katiba inamruhusu. Kile kitu ambacho tu mimi ningeomba vijana wenzangu, kwa sababu hizi siku za karibuni nimeona kwamba kumekuwa na utofauti mkubwa sana ya jinsi vile ambavyo maandamano yamekuwa yakifanyika katika taifa la Kenya. Na ningeomba vijana katika ya kutekeleza jukumu la kikatiba, tutambue kwamba wazo langu hata liwe zuri namna gani, wazo lako Hata liwe zuri namna gani, ili mimi nikupigie makofi kwa uwezo wako mkubwa wa kiakili, kwanza lazima kuwe kuna taifa linaitwa Kenya ambapo litakupa nafasi ya wewe kutekeleza wazo lako, ndo mimi nilione nilipigie makofi ama nilishabikie wazo lako. Kwa ufupi nasema hivi, tuyafanye yote, lakini tuyafanye na jukumu la kwamba mimi na wewe tuna haki na jukumu ya kuilinda taifa letu. Kwa hivyo katika kufanya hayo tuwasilishe hoja zetu, lalama zetu, lakini the fidelity to the preservation and advancement of our republic should be unshaken and constant and should be a dream of every young person here in Kenya. Thank you. Yeah.